Wakati mwingine tena mwanamichezo, tumekutana kuzungumza michezo. Hii ni Mpenja TV, jina langu ni Teddy Tino. Siku hii ya leo tupo Azam Complex huku Chamazi, nyumbani kwa Azam FC, na nimepata bahati ya kukutana na msemaji wa Azam FC Hashim Ibwe. Tutazungumza mambo mengi kuhusiana na timu yake. Asalamu alaykum.
Salam, vipi dadi?
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Mimi pia, kila mtu na upande wake.
Asante. Hatari kweli kweli bwana. Tuanzie katika Serengeti Boys. Siku hii ya leo wanacheza fainali ya AFCON, historia ambayo wameweza kuiandika haijawahi kutokea hapa Tanzania, na bila shaka Azam pia huku hivi kuna vijana wenu wako pale. Neno kwa timu hii.
Unajua ndo sababu ambayo imenifanya nimekuja kuangalia mazoezi ya timu yetu ya under 17 ina train hapa sasa hivi. Timu zote za taifa, timu zote za klabu, iwe timu yoyote yuko ligi kuu, iko championship, kama ina under 17, mimi ni nahodha wao, ndo captain wao wa heshima wa kudumu wa muda wote.
Under 17 ndio.
Ndio maana najitaga under 17 always. Kwa hiyo mimi binafsi na enjoy soka la vijana na kusema kweli I am very impressed na kitu ambacho wamekifanya timu ya vijana ya Serengeti Boys. Sio hii tu. Kuna timu ambayo imepita hapo nyuma, kuna timu ya nyuma yake, kuna timu ya nyuma yake.
Ndio.
Serengeti Boys always wamekuwa wakitutoa kimasomaso kwenye kila mashindano ambayo wamekuwa wanacheza. Hata kama hawajawa mabingwa, hawajafika hatua zile ngumu za kusema hizi tunauma meno, always wamekuwa ni timu ambayo inatupa sana raha ile ya mpira ambayo tunataka kuiona.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ni wadogo, wako aggressive, wanacheza, wajali wamefungwa, wamefanyaje. Kitu pekee wanakifanya ni kuonyesha mchezo wao. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kujivunia kama Watanzania. Tunawatakia kila laheri sisi Azam FC. Tuna vijana wetu, lakini hatutaki kuzungumza kuhusu vijana wetu. Tunataka kuzungumza kuhusu timu yetu ya taifa ambayo ni mafanikio makubwa ya project ya vijana ya kule Tanga pamoja na academy za timu mbalimbali ambazo zimechangia wachezaji wake pale ndani wakaipeperusha bendera ya nchi.
Ya taifa. Ndio.
Otherwise we know kwamba kombe linakuja nyumbani na wasichoke kupambana, wapambane sana. Wale vijana ambao wamebaki huku na ambao hawajapata nafasi ya kuitwa, there is always next time na wao wataenda, lakini wakienda wajue wana deni la kuhakikisha kwamba wanaibeba vizuri bendera ya nchi yetu. Na wito wangu kwa serikali, baraza la michezo, shirikisho na wahusika kwamba hawa watoto walindwe kwa wivu mkubwa sana, walindwe kwa wivu mkubwa kwa sababu nia wanayo, wameshaionyesha. Wakiendelea kutengenezwa kwenye mazingira hayo hayo ambayo wametengenezwa mpaka kufika hapo walipo, kuna kitu kizuri sana kinakuja hapo mbeleni kwa ajili ya timu yetu ya taifa.
Sawa sawa, lakini pia nyie pia Azam hongereni kwa sababu mmewekeza zaidi katika timu za vijana. Katika timu hapa Tanzania, moja ya timu ambayo imewekeza vizuri ni nyinyi. Hongereni.
Kwa kweli hilo tunashukuru, lakini pia tunawapongeza na wenzetu. TDS wako vizuri, Mtibwa wana academy nzuri sana, na timu zote ambazo yani zimeamua kuwekeza sasa kwenye soka la vijana. Unajua kuna faida ya kuwekeza kwenye soka lao. Kwanza ukienda kwa mpira wa kisasa ukawatengenezea mazingira mazuri ya kuwa wachezaji wazuri, wataenda na dunia ya sasa hivi inatakaje kwenye soka, na watatupa hiki ambacho wanachotupa kama hiki ambacho wanakitoa Serengeti Boys. Lakini pia kuna hela huku kwa hawa vijana. Kama watacheza ligi kuu yetu hapa, watatoka kwenda nje.
Tenda nje.
Sisi ni mfano, tuna wachezaji 8 sasa hivi wako nje ya nchi ambao wanacheza Ulaya, wengine wanacheza Uarabuni, kutoka kwenye hizi academy under 20, under 17, under 15. Wako huko, wanasoma huko, wanafanya kila kitu chao huko. Hawajaenda huko kwa sababu ya Azam FC tu. Sisi ni njia. Wakienda wakafanikiwa, wakapata mazingira mazuri zaidi ya soka, watarudi baadaye pia kuifaa timu yetu ya taifa. Kwa hiyo kudos kwa wote ambao pia wame inject kwenye soka la vijana.
Sawa sawa, vizuri. Tuhame katika hilo, turejee katika ligi tukitazama zaidi Azam FC. Ibwe, ukiambiwa uzungumzie kwa maneno matatu huu msimu kwenu nyinyi mpaka hapa tulipofikia, unaweza ukasema nini?
Neno la kwanza nitasema ni msimu mgumu. Neno la pili nitasema ni msimu wenye changamoto. Lakini neno la tatu nitautaja kama msimu wa mafanikio, kwa sababu ndio msimu wa kwanza kabisa tumemkabidhi timu kocha Ibenge pamoja na benchi lake la ufundi. Lakini ni msimu wa kwanza ambao kwenye zile timu ambazo zinaitwa ndo title contenders, sisi tumekunja jumla ya alama 5 mpaka sasa hivi kabla ya kucheza mchezo wa mwisho ambao tunasubiri kucheza na Kurwa.
Kwa hiyo maana yake kama tumefanikiwa ku attain hicho ambacho tumeattain ni kitu kizuri. Ni msimu ambao una changamoto kwa sababu hatujakunja alama nyingi vile ambavyo tulikuwa tunategemea so far, kwa sababu nafikiri ndo msimu ambao tumepata sare nyingi zaidi, na ni sare ambazo kama mfano tungekuwa tumepata matokeo mazuri hivi tunavyozungumza tungekuwa tunazungumza kitu kingine.
Sare nyingi sana.
Hizo ni pointi 20.
Mmezipoteza.
Pointi 20 ziweke kwenye alama 52 tulizokuwa nazo sasa hivi, tunazungumzia alama 72.
Mbali sana.
Je, wangetukuta? Ndio swali. Kwa hiyo ni msimu ambao pia umekuwa na changamoto, lakini pia umekuwa msimu mgumu kwa sababu hautabiriki, haieleweki. Timu ambazo unaona kabisa kwamba hawa mimi na wamudu size yangu ndo timu ambayo unapoteza mechi, na wenzetu pia wameimprove. Sio kwamba wao ni wanyonge, lakini ukilinganisha quality yetu na ya kwao, you would say kwamba quality yetu inatubeba kwenye huu mchezo, lakini kila timu imebadilika, hakuna mechi ambayo ina mwenyewe. Kila mtu kwa nafasi yake anajaribu kuprove kwamba anayo thamani ya kuwa kwenye ligi kuu, na ndio unaona tuko hapa. Kwa hiyo nafikiri kwa hayo maneno matatu inatoa picha halisi kwamba msimu huu kwetu umekuwaje, lakini pia tunajiandaa vipi na msimu ujao, kwa sababu sisi binafsi tushaanza maandalizi ya msimu ujao.
Mmemaliza
Tumeshaanza maandalizi.
maandalizi ya msimu ujao
Tunajua pre-season yetu tutakaa wapi.
mapema sana.
Tunajua kwamba tunahitaji kufanya mzunguko wa mazoezi kwa muda gani, kurejesha utimamu wa mwili pengine kwa wachezaji, tutacheza mechi ya kirafiki na nani. Kwa hiyo sisi hiyo ratiba yote tayari tunayo.
Mipango hiyo tayari mmekwisha kupanga, ndio.
Hata kambi tunaenda kuweka wapi tayari tunajua.
Si kawaida kwa timu za Tanzania kuwa hivi.
Sasa timu yetu sisi inaendeshwa mfumo wa Ulaya. Sisi tunaendeshwa kwa mfumo wa mpira.
Sawa. Malengo yenu ya ubingwa kama ambavyo msimu ulikuwa umeanza, ili kupata ubingwa kwa sasa hivi inabidi yule ambaye yuko kileleni afungwe takribani mechi 3 na nyinyi mshinde mechi zenu zote, na hapo bado hatujamzungumzia Simba ambaye anashika nafasi ya pili. Bado mnajiona mpo katika mechi ambazo zimesalia, zimebaki mechi chache sana tufunge msimu.
Nafikiri tuache ligi imalizike. Mechi tano ambazo zimebaki ni ngumu sana. Kuna mechi na Yanga ambaye sasa hivi yeye ndo kinara kwenye ligi. Lakini kama haitoshi pia gap lake na sisi ni alama 8. Anayemfuata ni alama 6. Kwa hiyo tunatakiwa tukunje hizi 6, tukunje hizi 8. Ni kitu kigumu kwenye mpira kukifanya, lakini ni kitu ambacho pia kinawezekana kufanyika. Kwa hiyo nafikiri tuipe muda, tuangalie kwamba hatamu itakuwa imeamua vipi, but still hatuko kwenye nafasi mbaya sana ya kumaliza ligi vizuri. Yeah.
Kwa nje watu wanaona Azam wana kila kitu, wanastahili hata kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini hili linakuwa gumu kwa Azam, na timu ambayo inaonekana inaweza kushindana na Simba na Yanga ni Azam, lakini bado inakuwa ni ngumu zaidi.
Sidhani kama tunaweza kushindana nao. Sio swala la kushindana nao. Wao ndo wanashindana na sisi. Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo watu hawavijui kuhusu mpira wetu hapa Tanzania. Watu hao hao ambao wanauliza kwamba Azam FC mnakwama wapi, ndo watu hao hao ambao wanafanya kila kitu kuhakikisha hamwendi sehemu. Sijui kama unanielewa.
Kwa hiyo wanawajua vizuri.
Yani wao wanajua kwamba wanashindana na nani, yukoje, yuko vipi, anaweza kufanya nini. Kama tuliwahi kuchukua ubingwa bila kupoteza mchezo wowote, nafikiri kazi ilikuwa imeanzia pale. Kuna watu objective zao ni kuhakikisha kwamba hatuko comfortable. Kuna timu ambazo tunaenda kucheza nazo, unaona kabisa hawa wamedhamiria, wachezaji wanaumia wakitoka wana mainjury. Kuna muda mwingine tu kibinadamu maamuzi uwanjani yanatuhukumu na vitu kama hivyo, lakini we agree kwamba mpira wa miguu ndo ulivyo, especially wa hapa Tanzania, kwa sababu kwa kipindi kirefu umetawaliwa na hizi timu mbili. Kwa hiyo na sisi tunajaribu kutengeneza timu yetu kila siku, kuimarisha kila siku. Muda ni hakimu wa kweli. Nawaambia hapa, muda ni hakimu wa kweli. Wakati utafika, na utafika wakati ambao watu hawatataka tufike huko. Tukishafika watatutafuta mpaka kwa tochi na hawawezi kutupata.
Mamelodi ameweza kupenya katikati ya Orlando pamoja na Kaizer, na watu wanatamani siku moja kuiona Azam ikipenya katikati ya hii Simba na Yanga.
Inawezekana kwa sababu tushai kupenya, na ndio maana hata wao tukiwashikaga tunajipigia tu. Ni kitu ambacho kinawezekana, yani wala sio kitu cha kukitilia majozi, kukiwekea sio, wala ni swala la muda tu, tupe muda wakati wake.
Sawa. Yameanza kwa maneno mengi mchezo wenu wa Dhidi ya Young Africans bado sana, lakini yameanza kuibuka maneno kwamba kwa sababu nyinyi ndio wenyeji, mchezo huu unaweza usichezwe hapa na ukaenda kutafutiwa uwanja mwingine. Vipi kuhusiana na hili?
Mwenyeji ni nani?
Azam.
Si uwanja wetu wa nyumbani ni Azam Complex. Kwa hiyo swala la watu kushauriana kwamba mechi yetu sisi Azam iende wapi, nafikiri sio la kwao. Sisi na management ndio itaamua kwamba jamani, Azam FC mechi yetu ya nyumbani tunacheza Azam Complex au tutakwenda kucheza sehemu fulani. Lakini as far as we are concerned, huu ndio uwanja ambao tumekuwa tukitumia kwenye mechi zetu zote za nyumbani za ligi, na as it stands ni kwamba mechi itachezwa hapa hapa.
Sawa, asante. Tuhamie kwa kocha. Maneno ni mengi sana, nadhani wewe mwenyewe unaona katika mitandao ya kijamii tetesi ni nyingi sana zinahusishwa na timu ya taifa ya Mali. Mara taarifa zinasema amekubaliana, mara baadaye tunaambiwa bado dili haliwezi kufanyika, hawezi kwenda Mali. Hebu tuambie situation ikoje hapa katikati?
Sidhani kama kuna neno la kuelezea. Sidhani kama kuna story ya kuisema. Maneno ni matatu. Jean Florent Ibenge Ikwange ni kocha wa Azam Football Club. Jambo la pili, hapa tulipo yupo kwenye mkataba wake akiendelea na kibarua chake pamoja na benchi lake la ufundi. Jambo la tatu, focus yake ni kwenye mechi zilizobaki za ligi kuu na mchezo wetu unaofuata wa FA wa nusu finali ambao utachezwa Mwanza. Rather than that, club sidhani kama inaweza kuzungumza kitu chochote. Ila nawakumbusha watu wasije wakanena wakamara.
Unamaanisha nini? Sizungumze sana kwamba anaondoka, mwisho akabaki.
Naweza nikaongea sana akawa hayupo, naweza nikaongea sana kumbe yuko sana.
Na wewe hutaki kujimaliza.
Mimi wala sitaki kuzungumza ukiwaambia watu kitu kifanye kwa mfano. Unavyoambia watu usinene ukamara, na mimi sineni nikamara. Mimi niko tuli hapa. Nimetulia, niko Azam Complex. Mara ngapi umewahi kuja hapa ukanikuta tu kwenye siku ya kawaida niko hapa Azam Complex?
Nadra.
Kwa hiyo tusinene tukamara.
Sawa bwana, umetuambia tusimalize maneno na mimi siwezi kumaliza. Na mimi simalizi maneno, nasubiri kuona tunaendelea kunywa mtori.
Simalize maneno.
Nyama zitakuja chini.
Nyama ziko chini. Ziko chini na tulishaanza kuzila hapa, si ziko nyingi.
Bwana, MB nataka uniambie kuhusiana na Faisal Salum, msimu huu anaonekana kuwa na kiwango bora zaidi, lakini pia namba zake hazidanganyi. Kila sehemu kinara ni yeye bwana.
Faisal Salum Abdallah, kwanza tunamwombea arudi vizuri mapema mapema kwa sababu alipata minor injury ambayo imemfanya ashindwe pia kujiunga na timu ya taifa ambayo imeenda Morocco.
Ndio.
Lakini good enough ni kwamba wachezaji wetu wengine wote ambao wameitwa national team wako na team Robert kwenye mechi mbili za kirafiki zile ambazo zimefanya ligi sasa imesimama hapa kidogo mpaka itakaporejea tarehe 12.
Tarehe 12.
Lakini kwa wengine wenzie wote wako na timu ya taifa, wale waliobaki wako mazoezi, na tumeanza mazoezi leo asubuhi tarehe 2 leo.
Mmeanza leo.
Tumeanza mazoezi leo asubuhi ili tuzipate hizi siku 10 hapa kabla ya ligi kuu kurejea. Faisal Salum Abdallah ni mchezaji mzuri. Mimi nishachoka kumuelezea kusema ukweli. Na uhakika hata watu wengine wamechoka pia kumzungumzia. Ndio maana tu ukilala ukiamka Feitoto Feitoto Feitoto.
Anafanya mazuri tu.
Basi yani the boy is blessed. Ana mpira wake mguuni, ana kipaji chake kutokea moyoni, anafanya kitu ambacho ameombwa kukifanya na mashabiki wa Azam FC kwa ufanisi mkubwa, kwa ukubwa wake. Kwa hiyo sidhani kama kuna namna nyingine yoyote ya kumuelezea, ila sisi kama team tutamuaccommodate anavyotakiwa kuwa accommodated. Tunamuombea, tumemweka kwenye maombi maalum kwamba amalize msimu salama, kwa sababu tunajua vita yake ni kubwa. Bas, tunajua vita yake Faisal ni kubwa, lakini tunamwombea amalize salama.
Vita ya ufungaji tu labda.
Numbers don't lie. Faisal sio wala sizungumzi kuhusu uwanjani na nini, lakini sidhani kama kuna watu wengi wanapendezewa na Faisal kucheza Azam Football Club. Alafu walipokubaliana na hali kwamba anacheza Azam FC hamna shida, hawapendezwi pia na anachokifanya Azam Football Club. Kwa hiyo ndio maana mchezaji wetu ni watu tu walivyo.
Ni chuki za wanadamu namaanisha husna.
Ni watu tu walivyo. Kwa hiyo sisi tunamuombea mchezaji wetu aendelee kuwa na afya njema, awe na siha njema, asiamke siku moja akawa hajisikii vizuri kuuchezea tena mpira, kwa sababu atakuwa ameikatili mioyo ya mashabiki wa mpira wa miguu nchini. Atakuwa yani kuna kitu anawanyima. Unajua sasa sio vizuri kutumia hili neno, lakini kuna raha kumuona Faisal Salum Akiwa anacheza dakika 90 Azam Complex Chamazi au kwenye uwanja wa Vumbi, kuna raha ya kumuona Faisal akiwa anacheza kuliko kumshuhudia Miss World hivi usiku kucha.
Nitumie tu. Ile raha huo.
Yaani sio kama unanielewa. Kumuona Miss World usiku kucha. Sidhani kama kuna hakuizidi raha ya kumuona Feitoto akiwa anakata dimba.
Wewe huwezi kushtuka.
Sijawahi kushtuka. Mimi napenda mpira, mimi mraibu wa mpira. Mimi na maradhi makubwa. Ngoja kuangalia vijana under 17 wana train hapa, watu wangapi wanaweza kufanya hivyo?
Inahitaji roho ngumu sana.